On your knees. On your knees. Ati gari si ya nani, ya nani? I will discipline you. You will know who I am. Na namwambia discipline lazima mpate.
Ni nini wanafanya?
Discipline lazima.
Ni nini wanafanya?
Wanaenda wanachora gari ya mtu.
Ati wamechora gari ya mtu.
Yes. Si ndio?
Kwa hivyo hata si yako. Ni nini?
Wacha ni nini?
Ni nini unapigia?
Ameharibu gari ya mtu.
Hai.
Anafa hata huyu ameharibu. Ni nini?
Kujani mtusaidie! Kujani mtusaidie!
Wacha uone vile mita nyorosha hii. Nafikiria ni kitu ya mnasaidiwa na nani?
Kujani mtusaidie! Kujani mtusaidie!
Nini chasaidia?
Kujani!
Mtoto tabia.
Kujani! Unapiga watoto aje wewe?
Ah, ni nini? Unapigia nani nduru?
Ni wewe napigia. Unanisapia mtoto aje? Baba ukiweza uende uwale tena.
Nini? Hatunamwambia mimi nini? Wewe. Kuja. Sasa wacha nikuonyeshe vile niliyotandika, nikuonyeshe vile wewe. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Wewe niko
Kawera Makoha
Yes, Muhes.
Muhes
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
na Alphonse Makoha Makacha.
Ndio mheshimiwa.
Mzee, hatugombani.
Sawa.
Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 12 mwezi uliopita katika mtaa wa Kileleshwa mlimshambulia Bwana Ondiek Nyukakwota na mkamuumiza vibaya, na mmefikishwa hapa mara kadhaa mkikanusha mashtaka. Hii leo mtakubali ama bado mtakataa? Mshtakiwa wa kwanza.
Mimi nakataa. Mimi nakataa.
Wewe mzee, wewe ndio mshtakiwa wa kwanza.
Oh.
Nimesema mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mama.
Oh.
Unakubali ama bado unakataa?
Ah, mimi naendelea kukataa.
Na wewe mzee?
Mimi nakataa.
Wewe mzee, pole pole.
Hakuna vita mzee.
Hatugombani mzee.
Niende tu pole pole.
Kwa hivyo umekataa.
Mimi nakataa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii, na ukweli wa kesi ni kwamba washtakiwa wote wawili ni bwana na bibi, na waliwahi kumshambulia Bwana Ondiek Nyukakwota sehemu za Kileleshwa kwa sababu mtoto wao
Mimi nakataa. Mimi nakataa.
Wewe mzee.
alikuwa amechora gari ya Ondiek, na Ondiek alipoona akaona watoto wameharibu gari yake, akaona kama mzazi, kama ilivyo desturi ya Kiafrika, apanisha hao watoto. Lakini mshtakiwa wa kwanza alikuja amepiga nduru, ndio mshtakiwa wa pili akaja. Walimvamia Bwana Ondiek, Mama Ondiek akalazwa hospitali.
Huyo mzee.
Na hivi leo tunao mashahidi ambao watakuja kutoa ushahidi dhidi ya washtakiwa wote wawili. Na upande wa mashtaka unaomba kama wewe ni shahidi utoke nje.
Enga.
mimi ndio mwenye mkosambuliwa.
Wewe ndio mwenye Ondiek. Ingia hapo.
Nilipigwa. I was beaten like Burukenge.
Watu wa kupigwa wanaonekana.
Majina yako kamili.
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Wewe ni watene gani?
Mkristo?
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Utainua hii juu.
Ndio.
Haya, rudia maneno nyumangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
naapa ya kwamba
Naapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema ndani ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon Ondiek Nyukakwota.
Lakini hujajua kwani umekaa Nairobi miaka ngapi?
Kwa nini?
Kanairo uelewi. Ulimi yako bado mzito sana.
Mzee.
Siongee Kiswahili kama mimi. You know what I mean?
Una
Bwana Ondiek, unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara and I'm also a real estate developer.
Na mnamo tarehe 12, eleza mahakama mwendo wa saa 8 za mchana ulikuwa wapi?
Ndio.
Saa 8, saa 9:30 hapo.
Hiyo saa sawa inataja iko pahali sinaenda zingine tuna hapo tukileleshwa tunapaka magari na ni karibu tu na nyumbani. Sasa mimi nikifika hapo nilipata mtoto yangu na mtoto ya jirani, na usi jirani ya namna hiyo, ni mtu ameajiriwa tu na huko, you know you cannot afford kuishi kile.
Yeye anaishi wapi?
Anaishi servant quarter pale ameajiriwa kazi.
Ndio.
Na huyo msichana adabu amejaza hiyo nyumba watoto 7 amejaza.
Si watoto ni wake.
So shida yako ni gani?
Ndio, alafu
mutangojea.
Sasa mimi nilipofika nikaona wanachora magari, Mimi mwenyewe nikaona hii ni shida, na nikaona pia mtoto yangu anachora na vile nimemweka discipline, lakini nilikuja kujua mtoto akitembea na mtoto ambaye hajafundishwa tabia atakuwa kama yeye tu.
Wewe.
Ndio.
You need to choose your friends very wisely. Sasa nilipata mtoto yangu anafanya tabia kama ya mtoto ya hii Makoa, wanachora magari, ndio nikakamata hao. You know, a child belongs to the community.
Ndio.
Nikapatia hao discipline, twanga mishipi saa kidogo ule mtoto nasikia Makoa alioa akakuja, na ni mtoto mdogo na amemuabuse huyo mama ameleta watoto 7 kila mwaka, kila mwaka tangu aolewe for 7 years watoto 7. Sasa huyo mama akakuja, wacha anze kupiga kelele.
Ndio.
Mimi hata sikujua kufumba kufumbua, nilijisikia nikiwa chini, bulldozer imeniangusha, nilisikia kitu imenikalia uso, nijaa watu wananichapa, nimechapa mtoto yao.
Walikuwa nakuchapia nini?
Toa.
Huyo mke wake yuko wapi?
The small wife is there.
Na bwana ambaye walikushambulia
Ndio huyu anamumalizia bibi yake chakula. Unaona vile kamekonda kama jirani ya mosquito. Shame on you.
We mzee, nyamaza. Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Ndio kuulio ndiye.
Ndio.
Wewe ni mtoto mdogo?
Mimi ni mwanaume mzima.
Ah, na sasa ulikuwa unapigwa kwani wewe ni mtoto?
Yes. No, alikuja kama mimi sijui kwamba anakuja. Sasa ajaribu kukuja aone vile nitamfanya.
Na mbona hauna asanti?
Asante ya nini?
Si hao watoto walikuwa na kumbeautifyia hiyo gari yako kwa sababu umeiasilia.
Gari gani na do you know that is a German machine ambao unachora chora.
So na ulikuwa unapiga hao watoto kama nani?
Yes. No, watoto belongs to the community and to the government.
Ah.
Nilikuwa napatia discipline mtoto yako na mtoto yangu.
Okay. So in short unasema wewe ndio government.
Si ati kwani serikali ni nani?
Ni wewe.
We are the government.
Sina swali lingine kwa huyu serikali.
Eh? Kwani hawa kwani hamjui?
Mshtakiwa wa pili, una swali?
Niko na swali kwake.
Si ongea polepole.
Ndio. Babo.
Wewe nyamaza, nitakuchapa.
wewe.
Wewe,
Wewe, nyamaza.
unajua hapa ni kotini.
Hii naongea na hii.
We?
Now, why are you talking just like a hippo?
Ati?
Why do you talking like a hippo?
Atia nani? Hiyo ni swali gani hiyo?
Si aliniita bulldozer na mimi nimuite hippo. Hiyo si ni inapelekana.
Mzee, uliza yale maswali yatakusaidia kwa hii kesi.
Na yes. Ndio hiyo namuuliza. Why did you come to pinch my baby and scramble my baby?
Mzee, mzee,
Wasema tu na
Why did you scramble my baby?
Mzee.
mzee,
imekulemea asana na
Kwani
mzee, do you understand English?
yeah, who say, yes, I understand. Huyu ndiye ashiki.
Sasa ukishasema ndi scramble na scramble ni mayai, mtoto ni scramble,
Mheshimiwa.
Nasema mtoto alidismantoliwa.
Alimdismantle.
kwani ni gari?
Sasa nakuuliza na are you a
Ekonde.
Yes.
community center?
Part of the community.
Are you his mother?
No.
Are you his father?
No.
Auntie?
No.
Uncle?
Wewe
No.
Shut up.
mzee, umemaliza maswali?
Mimi huyu mzee wakati pipi yake anampikanga, sinakujanga na kusaidia mara nyingi kwa nyumba.
Nani?
Sema ndio.
Wewe.
Sema ndio.
Mzee, unapigwa na bibi?
Anapigwa na bibi yake.
Bibi yake anampika kila siku.
Hakuna hata huyu nyumba.
Hata sio hivyo.
Kwani ngoja we mama,
Huyo mtoto sio wake.
Yeah.
nyi mnaishi wapi?
Sasa quarter.
Servants quarter hapo Kileleshwa.
Lakini sio karibu hata na kwangu, na hata nashindwa mambo ya kwangu nyumbani walijua lini.
Ni nani ajui?
Nani ajui unalalanga namba 9?
Tunaye shahidi mwingine?
Nani ajui?
Tunaye shahidi mwingine?
Tunaye shahidi mwingine.
Asante.
Asante sana.
CCTV.
Letea mtoto hapo.
Bibi na bwana wanakuwa wamefanana.
We mzee na huyu bibi yako mna
Anyway,
Hapo, simama hapo.
Heshima kwa koti.
Pena heshima. Yeah, ingia hapo, ingia hapa kijana.
Ingia pale.
Huyo ni mtoto wangu.
That's my son.
That's my son.
Kijana unaitwa nani?
Naitwa Francis Makoha.
Francis Makoha. Unafanya nini?
Mimi nafanya masomo, nasoma.
Wewe unasoma. Uko class?
8.
Class 8. Kuishi mnaishi wapi?
Hapo Kileleshwa.
Kileleshwa. Unaishi na nani?
Madhela na Mokoro.
Madhe?
Madhela na Mokoro.
Makuro ndio nani?
Modhera na Mokoro ndio nani?
Dadi na mami. Sasa ndo nashika.
Sasa wewe mdogo hivi unajua hiyo sheng?
Anafundishwanga shuleni.
Hiyo ndo lugha ya mtaa.
Ndio lugha ya mtaa ndio mnaongea.
Na unaweza kueleza tarehe 12 jioni watu wakitokea shule mlikuwa wapi?
Tumetoka Shumbu Tule, mimi na best yangu James.
Mmetoka
Shumbu Tule.
Ala.
Shule.
shule? Oh, inaitwa Shumbutule.
Oh.
Ehe.
Mimi na best yangu James.
Ehe.
Tuko na manyangi nyako udu haina kitu.
Nini hiyo?
Gari.
Ikoaje?
Iudu yani ina kitu imesota.
Ehe.
Tukaamua kuichora. Sasa tukajipa tumechukua maji tukaanza kugwaragwara, tukagwaragwara. At least sasa tumeiachika fashionable. Mtu anaweza ielewa.
Gari ya mtu.
Inakanganya, si ndio?
Alafu sasa ikatokea nini?
Manyanga. Tukasikia tumeshikwa na mtu black. Katushika katuchuna, tukapigisha magoti. Tukapigwa, tukapigwa. Mamangu akatokea.
Huyo mtu ni nani?
Ni huyu anaitwaje? Mr. Ondiek.
Ni baba ya nani?
Ya JMU. Akaanza kutuchapa, akatufinya masikio, masikio naona hii imeumia sana.
Alikuwa anawachapa kwa sababu ya nyinyi kuandika gari yake. Kisha ikatokea kitu gani?
Alafu ndo mama yangu akakuja, akapiga nduru, ui, ui. Ndio sababu babangu yeye ameunga, unaona?
Amen.
Ameunga, akakuja.
Ameunga nini?
Huyo Mr. Ondiek aliona shida.
Si unga ya kukula unga.
Saa Mr.
Alafu akafanya nini?
Ondiek huyo aliona giza. Huyo alipigwa akaanza kupiga nduru ka kitoto. Ii! Ii!
Bwana, kwa hivyo mlichapa kwa sababu ya kuchora gari. Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi.
Niko na swali.
Wewe ndio mshtakiwa wa kwanza.
Wewe sio mshtakiwa wa kwanza, wacha mshtakiwa wa kwanza huyu.
Oh, bibi yangu.
Sasa kababa.
Poa mami.
Na sasa nikuulize kababa, si wewe nilikukataza kampani ya huyo Njimo?
Sasa tulikuwa tumetoka shule, maneno kuongea nimeboeka nikapata naye.
Mimi ningetaka kukucongratulate kwa sababu ya kumpentia hiyo gari, si ndio? Ukaweka graffiti.
Si ndio?
Asante kababa.
Mshtakiwa wa
Katoto ni
Hapo.
pili.
kasuri.
Niko na swali kwa mtoto yangu.
Na mzee uongee pole.
Kapapa. Mimi ni nani kwako?
Baba.
Papa. Mimi ni genius kama wewe, si ni kweli? Wakati ulikuwa unafundishwa shule, si ulikuwa unaandika nini graphics? Si ndio?
Yes. Yes.
Kwani ukichora kuna upaya gani?
Hakuna.
Syllabus ilikuwa gani?
CBC kuchora.
CBC kwisha. Kwisha. Sina swali lingine.
Ya ndani.
She's a genius. She's a genius.
Asante sana mtoto.
Haya, asante mtoto.
Unaweza kaa chini.
Shahidi mwingine?
Na shahidi mwingine.
Basi
Wewe
Wewe.
Wewe.
mzee, nitakuchukulia hatua kali sasa.
napikia mtoto yangu
Unampigia makofi ni nini amefanya?
anajibu maswali.
Unajua hataki sawa sawa.
Mlipokuwa kwenye patrol mlipata kitu gani?
Tulipata iko ndani ya boma fulani, iko mzee alikuwa anapigwa.
Ndio.
Kuingia ndani kujua ni nini, ilikuwa ni yeye ni mtoto yake ni rafiki ya mtoto ya ambao walikuwa wanampiga.
Ndio.
Sasa sababu ya yeye kupigwa ni kwamba yeye alipata watoto wakichora gari yake, akajaribu kupatia wao nidhamu na ku correct, lakini wazazi wa hiyo mtoto ingine hawakufurahia, wakaanza kupiga sababu ya yeye anapiga watoto wake.
Kwa hivyo walikuwa wanashambuliwa na mama na bwana kwa sababu amediscipline mtoto.
Ndio mheshimiwa. Yes, kuadhibu mtoto.
Hawa watu ambao walikuwa wanashambulia huyo mzee wako wapi?
Ndio ya hapa Bwana Makoa na bibi yake Kawira.
Ni tumeshuka ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Ndio kuoria afande.
Yes.
Uko na watoto?
Mimi yuko.
Ukikuta mtu mwenye hajielewi anapiga mtoto wako utachukua hatua gani?
Mtu hawezi piga mtoto. Huyo mzee hata alikuwa ana rectify, alikuwa anarekebisha, anapatia mtoto yako nidhamu.
Oh, sasa kati yako na mimi ni nani victim hapa?
Hakuna victim, hakuna mtu ameaga. Victim ni ile ameaga.
Wewe uone mimi ndio victim hapo?
Hapana, sababu mtoto yako anaadhibiwa sababu ya makosa. Hiyo ndio maana watoto wengi wanajaa kwa juvenile prison, sababu nyinyi anatelekeza wao wakiwa wadogo, hawezi kosolewa. Pole sana.
Mshtakiwa wa pili?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza hivi madam.
Ndo
Uchungu wa mwana nani aujuae?
msasi wake sana sana mama.
Msasi wake, ni kweli? Wewe mtoto yako alipigwa?
Hapana.
Very good. Wewe mtoto yako akipigwa utasikiaje?
Mimi nataka kujua kwanza amepigwa ndani ya nini?
Uchungu lakini utasikia, si ndio?
Eh.
Sina swali lingine kwako.
Asante.
Tunaye shahidi mwingine?
Wewe ndio msasi tunataka.
Tunaye shahidi ambayo ni wa mwisho katika kesi hii.
Ndio. Naleta watu hawana nguo.
Wewe heshima kwa koti, heshima kwa koti.
Sasa mimi hii nguo ikianguka tutaona nini?
Haya, ingia hapo.
Wewe unafikiri hapa ni chooni unaingia vile unataka?
Na ukwenda ukafai nguo.
Toa hiyo mswaki, toa. Weka kando. Na ueleze mahakama majina unaitwa nani?
Inaitwa Gladys Ole Munoma.
Gladys ni jina ya kike.
Eh.
Gladys ni jina ya kike.
Eh.
Sasa yeye nini?
Na mwanamume hawezi itwa Gladys.
Oh, Douglas.
Unaitwa Douglas.
Eh.
Ole Munoma.
Eh.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mshungi.
Unashunga wapi?
Nashunga kwa nyumba ya boma ya Ondieki.
Wapi yuko? Wapi?
Huko Walalashu.
Ya?
Waleleshu.
Kileleshwa.
Eh.
Na unaweza kuelezea ilitokea kitu gani tarehe 12 saa 9:30 hivi?
Naweza eleza.
Eleza.
Wakati mimi imekuwa mchungaji kwa hapo nje, ikishunga inauza dawa. Dawa ya mende, ya tumbo, ya mgongo, ilikuwa inauza dawa mingi. Kidogo kidogo mtoto ikaanza uchoraji.
Kuchora nini?
Ikaanza kuchora gari.
Na uliwazuia wewe?
Ikuwe na mimi hajazuia saa hiyo, iling'ang'ana kuona ni nini anafanya kwa sababu haijajua. Ikaanza uchoraji. Kuona uchoraji, mtoto mmoja inachora ni mtoto ya mkoa. Na kuangalia mtoto baba yake ni mshori, ilikuwa ikienda kwa shooni vile imezoea tabia yake. Ikiingia kwa shoo, ikimaliza hiyo sitting room, inabonyeza badala ya kupangusa. Inaanza kuchora kwa ubaoni. Inachora was was me, inachora hapo. Sasa imezoea hiyo uchoraji, sasa ndio ika update ikaenda kwa mtoto. Mtoto ikakuwa ni mshori ya nje, baba ni mshori ya ndani. Hii Ondieki ndiyo imekuja. Kukuja ikapata mtoto, hiyo mtoto ni mchoraji, inaendelea kuchoraji. Ikaanza, ikatoa nini, ikatoa mshipi igonge. Ikashapa mbili, mimi nikafurahia. Baadaye kidogo kidogo ndio mama ikakuja, kukuja ikaanza kupiga nduru. Kupiga nduru niliona giza.
Alikuwa anapiga nduru akisema nini?
Inapiga nduru inasema Ondieki, mbona inatandika your son? Mbona inatandika your son? Ilikuwa inasema hivyo.
Alafu
Unaona hivyo? Sasa kidogo kidogo sasa ndio nikaona giza inakuja.
unamaanisha kitu gani? Giza
Giza, mtu giza.
Kisa ngoja.
Mtu giza. Mtu imekuja lakini kumbe ikikasirika inakuanga giza times 10.
Wait a minute, wait a minute.
Unaona sasa?
Who is the darkness?
Kukuja,
Who is the darkness?
mtu.
nani huyo?
Which mtu?
Hebu eleza nani huyo?
Mkoa, hii mkoa.
Wewe nyamaza.
Ndio alikuwa amekuja.
Ikakuja. Kukuja ilikuja sitting room yake ikakalia kichwa ya mzee.
Wewe.
Ikafunika mdomo. Mama nayo ikaanza utoi. Ikochoka ilitandikwa. Mzee imelia.
Kwa hivyo mzee aligongwa akaanguka.
Imegongwa.
Akaanguka. Ndio akakaliwa.
Ikakaliwa.
Hao watu ambao walishambulia huyo mzee wako wapi?
Ndiye mbili.
Naye tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Wewe nikuulize, hao watoto walikuwa wako?
Hakuna.
Na pilipili usioila inakuwasia nini?
Hakuna.
Sina swali lingine.
Mshtakiwa wa pili.
Niko na swali Kulato.
Uliza.
Hero.
Na yelo, mimi yelo. Nakuuliza namna hivi.
Olisa.
Mtoto ni yako?
No.
Si yako. Ulikuja kushuhudia nini hapo?
Kushuhudia upiganaji.
Upiganaji, nani alikuwa anapika mwingine?
Mzee inapiga mtoto.
Mtoto ya nani?
Mtoto ya yours.
Yangu, si ndio? Kwa hivyo mimi na yeye nani anafaa kuchukuliwa hatua?
Ni wewe.
Mimi ama yeye mzee?
Kwa sababu uligonga mzee, wewe ndio hatua.
Shut up, shut up. Mimi ama yeye?
Ni wewe.
Sina.
Wewe mzee, wacha kutumia lugha hiyo chache.
Ni huyu anaongea vitu zingine hata hajui.
Sasa kama pia wewe uulizi swali ya maana, unatarajia jibu nini?
Toka hapo, simjui. Toka hapo.
Nusu kulia.
Tuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa mashahidi makushuhudia baki na uamuzi wa mahakama. Asante sana.
Asanti sana we mzee.
Naomba nipatiwe security ya hii pesa yangu nisinyang'anywe.
Pesa gani?
Wewe mzee toka, enda nyumbani.
Hiyo shilingi 10.
Heshima kwa koti ukitoka.
Shilingi 10 ndio unaomba security. We mzee na wewe. Washtakiwa. Kulingana na ushahidi, koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Mshtakiwa wa kwanza,
Wa kwanza.
Yes.
majina yako kamili?
Majina yangu kamili ninaitwa Kawira Makoa.
Kawira Makoha.
Mm.
Na unafanya kazi gani wewe?
Kazi ya nyumba.
Wewe ni housewife. Unaweza kuanza kujitetea?
Ninakaa tu watoto. Kusema tu kweli mimi mheshimiwa niliona tu Huyo mzee anataka kugaragaza watoto. Especially mtoto wangu, mimi siwezi nyamaza hivi. Nilee mtoto na zinda alafu kimutu kitoke kwenye kimetoka kinipigia mtoto.
Imagine.
Lazima nichukulie hatua mikononi mwangu na hata ningeweza tungemvunja miguu yote miwili.
Ndio.
Ni hayo tu.
Mshtakiwa wa pili, na wewe majina yako?
Alphonse Makacha Tot Makoa mheshimiwa.
Alphonse, unaishi wapi?
Mi tunaishi na bibi yangu mheshimiwa.
Wapi, wapi, wapi?
Mheshimiwa Kileleshwa mheshimiwa.
Kileleshwa.
Mnaishi Kileleshwa, wewe unafanya kazi gani huko?
Tuseme tu Kileleshwa hapo. Sasa sikuwata mheshimiwa house girl.
House boy.
Oh, house boy mheshimiwa.
Unaweza kuanza kujitetea.
Hiyo siku mheshimiwa, kusema ukweli, huyu mzee wameonea sana watoto wangu. Kwanza hata kuna chira mwingine hapo pia anaitwa Luta. Luta anakuja anachuna mtoto yangu. Haya, huyu naye anakuja anachapa mtoto yangu kofi. Mtoto yangu she's a genius. Na wanamuonea wivu na wanamchapanga kila siku. Sina swali lingine, naomba kuwasamea mheshimiwa. Mimi nimewasamea.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa mbele ya mahakama, tatizo ni kidogo sana.
Wacha tuwasamee. Sana.
Tatizo ambao mheshimiwa ni ulezi wa watoto.
Si ndio hiyo?
Katika jamii ya Kiafrika hapo zamani, mtoto alikuwa ni wa jamii. Mtoto akikosa angeweza, hasa sisi tukikua, ungeweza kutumwa, kuchapwa na mtu yeyote ambaye ni mzima, ili ni kurekebisha na kurekebisha. Na mheshimiwa, siku tulikuwa tuna watoto wengi ambao ni watukutu kama sasa. Mheshimiwa, ningependa koti hii ichukulie hao washtakiwa hatua kali sana.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251. Katika kesi hii ambapo wewe Kawira Makoha na Alphonse Makoha Makacha mmeshtakiwa kwa kumshambulia Bwana Ondiek Nyukakwota na mkamuumiza, koti imesikiza ushahidi na pia mmeweza kujitetea na kuelezea vile ilivyokuwa. Natakiwa mfahamu ya kwamba kushambulia mtu ni kosa. Hata kama mtu amekukosea, kuna polisi unaweza kwenda kuripoti ama umpeleke pale kwa chifu. Kuchapwa mtoto sio kitu kikubwa kwenda kumshambulia ule mzee. Tena mnampiga mkiwa wewe na huyu bibi yako.
Huyo mzee ndio hana adabu, anapika mpaka anachuna mtoto wangu na anamchapa makofi.
Sikia nikwambie, mtoto akipatikana akifanya makosa ni wa jamii.
Angetuletea tumupiga sisi wenyewe.
Unafikiri kupakisha hiyo gari rangi ni pesa ngapi?
Ni kukasirika mheshimiwa, wacha
Si ni rangi.
Unataka sasa niwaambie muende mumtengezee na mlipe hiyo pesa?
kukasirika. Hapana mama, hapana, hapana.
Si ni rangi tu ya nyumba.
Wewe mama ako wapi? Wewe mheshimiwa, na mnyamaze kotini nyinyi.
We mama, kwa sababu ya ujeuri wenu, koti hii imewasamehea.
Nyama.
Lakini sikiza,
Sande. Sande ba, ndio mama.
mkiletwa hapa na mashtaka ingine yoyote, si hiyo ya kuchapana, yoyote, koti hii haitasita kuwachukulia hatua kali.
Ndio mama.
Na saa hizi mtaingia huko ndani, askari atawapatia ndoo na maji, muoshe hii koti yote kutoka koti namba 1 mpaka pale mwisho yote, alafu
Ndio mama.
Wewe.
muokote karatasi ya nini?
Nataka nikupatie 50 bob kwa sababu
Ununue credit.
credit mama.
Wewe mzee,
Hawa watu
Mama ameongea vizuri.
wewe askari wachana na yeye.
Ameongea vizuri.
Nani amekuomba credit?
Ni asante tu
nilikwambia sina credit.
Anunue bundles.
namlipia. We are sorry.
Hiyo madharau yenyu
We are sorry.
Si madharau.
itaisha.
We are sorry.
Hata nimebadilisha sasa. Hiyo usiwapatie hiyo ndoo. Mtakwenda ndani miezi 3 na wewe 3.
Hii 50 bob sikupatii basi. Wacha tuende. Wacha tuende.
Kogaruka kairi nawe.
Wewe ndio umeleta hii tabia na nilikukataza
Oh,
Wewe.
hukusikia.
ai.
Sasa unaona tunaingizwa ndani.
Sasa hatuwezi.
Wewe toka.